Mi kwa majina naitwa Pipini William BARABOJICK, ni mkurugenzi wa BARABOJICK Agrovet na BARABOJICK Trading. Tunahusika na biashara ya pembejeo za kilimo na mifugo. Tunasambaza dawa nchi nzima, dawa aina zote za kilimo pamoja na za mifugo. Dhima yetu kubwa kabisa ni kuwafikishia wateja wetu huduma bora popote wale walipo Tanzania. Tunauza wholesale na retail, tunauza rejareja na jumla. Lakini kazi yetu kubwa kabisa ni kuwapelekea wateja wetu huduma ya chanjo. Tunauza chanjo kwa njia ya wholesale, tunatuma mikoani, wengine tunatuma kwa wafugaji wetu, lakini pia tunafanya kazi za chanjo za kwenda kufanya huduma za chanjo kwa wafugaji moja kwa moja kwenye mashamba ya wafugaji. Lakini kazi kubwa zaidi pia tunafanya kazi kubwa ni kuhudumia hizi agrovet ndogo ambazo ziko vijijini. Wanaleta oda, afu sisi tunafunga zile oda, tunawapelekea, tunafanya delivery kama mlivyoona kwenye picha pale, huduma inatolewa. Kama mnavyoona kuna wateja wetu hapo wanahudumiwa, wanapelekwa kwenye maduka yao, wanauza na tunawapa kwa bei nzuri. Lakini pia tume advance, tuna dawa yetu nyingine ambayo tumetoa China, unaona inaitwa Iverdrench. Hii dawa ni dawa bora kabisa. Hii dawa ni dawa ya kunywa ya Ivermectin. Dawa ya kunywa. Kwa hiyo mfugaji sasa hivi huhangaiki kuchoma dawa ya minyoo. Unaona Ivermectin ni utampa mnyama wako, utamnyesha bila kumchoma. Kwa hiyo ina faida zaidi kwa sababu itatibu minyoo wa ndani lakini na minyoo wa nje. Hii dawa inapatikana kwetu hapa BARABOJICK Trading. Maagrodila wote wanaweza kupata kwa bei nzuri kutoka kwetu. Karibuni sana, inapatikana kwa bei nzuri kwa sababu ni product ambayo sisi tumeingiza.
Ni changamoto gani ambayo ipo kwa wafugaji hasa?
Changamoto kubwa ambayo wafugaji wanayo ni uelewa. Wafugaji wana uelewa mdogo kuhusu dawa. Wanafanya matumizi mabaya ya dawa saa nyingine. Wana overdose dawa au kila muda anampa mnyama antibiotic kila wakati. Wakati anapompa antibiotic kila wakati, ile antibiotic inakuwa sumu. Na unapojua tunatumia chakula, wanyama tunapata maziwa, tunapata nini, lakini wanyama wafugaji wanashindwa kucontrol ile level ya sumu kwa sababu kila anapokuwa na wanyama wake analazimisha kuchoma antibiotic. Kumbe alitakiwa tu kuwapa chanjo, kuwaogesha, anapunguza magonjwa. Na hiyo ndio kazi yetu kubwa kabisa, kudhibiti magonjwa, sio kutibu. Kutibu ni hatua ya mwisho. Ndio maana unaona pale kuna dawa za kuogeshea. Unaona hapa kuna dawa ya minyoo, ili wanyama wasiumie minyoo. Unaona ni tiba mbadala zaidi kuliko kutumia antibiotic. Tunawashauri wafugaji wetu wafuate kanuni za ufugaji: chanjo, usafi, malisho, tiba ifuate hiyo hatua ya mwisho. Lakini wafugaji wazingatie ratiba ya chanjo. Na sisi tunatoa huduma ya chanjo popote pale mfugaji ukituita, tunaenda tunatoa huduma zetu za chanjo bila kuwa na tatizo. Lakini namba zetu za simu utaziona hapo. Tunatoa chanjo ya ndigana kali, unaona, tunatoa chanjo ya ndigana kali, tunatoa chanjo ya mapoma ya mapafu. Wanyama wanapata ndigana kali, na chanjo mnyama anapata mara moja kwenye maisha yake. Kwenye maisha ya mnyama chanjo ya ndigana kali ni kwa mara moja. Na hiyo huduma huwezi pata popote, unapata hapa kwetu. Tunakuletea chanjo popote mifugo yako, hata kama ni Ngorongoro, Simanjiro, tutasafiri kwenda kukupa hizo huduma.
Na Arusha kuna maduka mengi sana ambayo yanauza dawa. Wewe utofauti wako ni upi na wengine?
Utofauti wangu na wengine ni kwamba mimi ni mtaalamu wa mifugo. Unaona? Utofauti wa mtaalamu anatoa huduma za kitabibu zaidi, sio? Sisi hapa si tu utauziwa tu dawa, lakini pia utaenda kuhudumiwa. Kwa mfano huu mtungi kazi yake huu hapa, kazi kubwa kabisa ya huu mtungi ni kwa ajili ya kuhifadhia chanjo ya ndigana kali, maana ECF, East Coast Fever. Huwezi kuta hivi vitu kwenye hivyo viagro vingine kwa sababu havimilikiwi na wataalamu. Sio? Hapa tunahifadhi pia nani mbegu za mbegu bora za ng'ombe. Hata sisi hapo ukitaka mbegu bora tunakuwekea, iko humu, tunaweka kwenye huu mtungi, tunakuja kukupandishia pale ulipo. Kwa hapa unapata ziada kwingine ulikokosa. Sisi tunachotoa ni huduma, wengine wanatafuta fanya biashara. Sio? Sisi tunatoa huduma, lakini huduma pia inatupa imani.
Unavyoona mtungi kama huu hapa, mwingine haelewi kazi yake ni nini, yeye anachojua ni kutafuta pesa. Lakini sisi hii ni silaha ambayo tunaitumia, unaona, ni nyenzo ambazo tunatumia, moja ya miundombinu yetu katika shughuli zetu za kila siku. Tunatoa huduma ya chanjo ya ndigana kali na wafugaji wote tuwapa kwa bei nzuri. Lakini pili pia tunatoa huduma ya uhamilishaji. Kuna wataalamu hapo wapo, kazi yao ndio hivyo, wanaenda kupandisha mifugo na ndama nzuri zinazaliwa. Tunapata mbegu bora kutoka Nike pale kituo cha Usariba pale, tunaweka huko, mfugaji akija hapa anaenda anahudumiwa.
Uambie watazamaji wa Iko Sawa TV hapa ni wapi, tunapatikana wapi, lakini pia wanakupataje?
Sisi bwana, sisi hapa tunapatikana eneo la Levolosi, lakini tuna kituo chetu kingine tunapatikana kwa Morombo. Kuna kituo chetu kingine tunapatikana Kia, na kituo chetu kingine tunapatikana Kikatiti. Kwa hiyo huduma zetu unazipata popote ulipo na popote ulipo Tanzania, na unapata huduma bora na ya uhakika. Tuna wataalamu wa kutosha, tuna timu ya wataalamu. Pia tunajishughulisha na tenda za chanjo za kiserikali, kuchanja kwenye mawilaya, kutoa huduma za ushauri, kusambaza vifaa kwa njia ya tenda na nini. Kwa hiyo tuko tumejipanga kwa ajili ya hii kazi. Karibuni sana. Hizo ndo tofauti zetu na watu wengine. Wao walipoishia ndo sisi tunapoanzia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hassan Saleh Juma, daktari kutoka BARABOJICK Trading Limited Company. Ya mimi ni mtaalamu wa mifugo. Niko hapa kwa sababu ya huduma, na huduma zetu tunatoa kama director wetu alivyoeleza kwamba tunatoa mikoa mingi tofauti. Natoa mikoa mingi tofauti hapa Tanzania. Na ofisi zetu kwa hapa Tanzania, ofisi kuu inapatikana Levolosi makao mapya, Arusha, na nyingine inapatikana Morombo, wanaita Morombo kuna dampo, na kuna nyingine inapatikana Kikatiti, na kuna nyingine pia inapatikana Kia maeneo ya Kilimanjaro. Na sisi tunavyotoa huduma ni kwamba mteja anavyokuja ofisini kwetu kupata huduma, tunampa huduma kwanza ya maelezo au ya maelekezo kwanza kabla ya kwenda kutumia dawa hiyo. Lakini pia tunamuuliza kwamba ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo kwenye ufugaji wake, kwa sababu changamoto ndo zinatupa sisi experience ya kutoa dawa iliyo sahihi, umeona, kwa mfugaji, kwa sababu sisi hatufanyi biashara pekee yake, tunafanya huduma na biashara kama si wataalamu, umeona. Kwa mfano mfugaji anaweza akaja anakuambia kwamba mimi bana nataka dawa fulani, lazima tumuulize hiyo unaenda kutumia kwa kutibu changamoto gani au ugonjwa gani kwa mnyama, umeona. Akituelekeza zile dalili zake ndio tunampa dawa sahihi ya kwenda kutumia kwa maelezo ya kwa mujibu wa maelezo yake aliyotupa. Kwa mfano mkulima anaweza akaja hapa au mfugaji akasema kwamba mnyama wangu bwana ana changamoto hivi na hivi. Sisi tunamshauri kwamba wakati wa kuanza kufuga kuna vitu vya kufuata. Cha kwanza cha kufuata kwenye ufugaji, chanjo ni kitu muhimu. Chanjo inamsababisha mnyama kuongeza ile kinga yake ya mwili, umeona, kuongeza ile kinga yake ya mwili na pia asikumbane na changamoto yale ya magonjwa makali, magonjwa tunasema magonjwa ya virus. Kingine ni kuwa na ule mtiririko sahihi wa nini, wa uogeshaji wa kupiga dipu. Kwa mfano kuna dipu hizo akina roll dip. Umeona, roll dip ni moja ya dipu nzuri ya kuogeshea. Kuna dawa inaitwa Paranex, kuna Cyber dip, kuna Duo dip. Zote hizi hapa ambazo zinaonekana hapa kwenye reflector yetu, hizi ni dipu ambazo za kuogeshea wanyama, ambao ukitumia hizi na ukienda na mtiririko sahihi wa chanjo, kuna yale magonjwa nyemelezi ambayo yanaweza akasumbua kwa mifugo, inakuwa changamoto yake ni ndogo. Na kingine, kuna dawa kama director alivyoonyesha mwanzoni hapo, hizi dawa ni nzuri. Uzuri wa hizi dawa, kama changamoto, kwa mfano mnyama umekutana na mnyama anaumwa kwa kiasi kikubwa, kuna baadhi ya dawa huwezi ukamchoma kwa sababu unatakiwa kwanza ushushe homa ya mnyama ndio uje utumie dawa nyingine. Kwa mfano kuna dawa hapa inaitwa Oxyhydro ya 5%. Oxyhydro ya 5%. Hii dawa uzuri wake, mnyama akiwa serious kwenye kuumwa, kwenye ugonjwa wake, lazima utumie hii kwa sababu hii hapa inakupa matokeo ya haraka.
Kwa sababu hii mzunguko wake wa mekanizmu ya mzunguko wake ni kubwa tofauti na hizi dawa za asilimia kubwa. Kwa hiyo kama mnyama yuko serious kwenye ugonjwa, unatumia hii hapa kwanza, ndio uje utumie dawa nyingine. Unashusha kwanza homa ya mnyama, ndio uje uendelee na dawa nyingine.
Okay, nini wito wako sasa kwa wafugaji ambao wanakutazama?
Ya wito wangu mimi ni kwamba kiukweli nawakaribisha kwanza BARABOJICK Agrovet au BARABOJICK Trading Limited Company ambao inapatikana maeneo manne kama nilivyowatajia, kwa sababu sisi tunatoa huduma. Mimi naamini ukija kwetu, mimi naamini kwenye ufugaji wako hutafeli. Kwa sababu mimi naamini hutafeli kwa sababu sisi tutakupa dawa iliyo sahihi kulingana na ugonjwa wa mnyama anayeumwa. Sawa. Sasa mimi nawakaribisha BARABOJICK, dawa zote zipo, dawa za aina yote zinapatikana. Kila aina ya dawa unayojua BARABOJICK inapatikana.
Ni duka namba ngapi?
Hii hapa kwa mujibu wa namba yetu ya simu ambayo unaweza ukatupata kwa 07 67 96 35 67. Nairudia tena 07 67 96 35 67. Kwa namba hii unaweza ukatupata muda wowote na tunafanya kazi masaa 24. Karibu.
Asante. Kwa jina langu mimi naitwa Joy Agrovet, niko Kikatiti. Ni msambazaji mzuri wa hizi dawa pia za BARABOJICK. Ni dawa nzuri sana na zinafanya vizuri mno. Ni dawa zilizopendwa sana, Wamasai wanazitumia, ni dawa nzuri mno yani. Siwezi kuelezea vizuri, lakini wateja wanaozijua wanajua kwamba hizi ni dawa nzuri. Ni mteja mkubwa wa dawa zake zote, dawa zake kweli zinafanya vizuri sana.
Nini wito wako sasa kwa wengine wanaokusikiliza?
Wito wangu nataka niwashauri tu kwamba dawa hizi ni nzuri sana, hutojutia kuzitumia. Tuamini sisi ni wasambazaji wa hizi dawa pia, msambazaji wa hizi dawa za BARABOJICK tunauzia hapo Katiti, kwa hiyo hutojutia kununua.